Kitu gani kinapelekea uweze kusimamisha uume muda mrefu? Kisayansi ni kwamba kuna misuli mitatu ya uume. Msuli wa kwanza unaitwa arterio dorsalis penis, huu ni unajaza uume kwa upande wa juu. Alafu kuna msuli wa pili unaitwa arterio profunda penis, huu unapeleka damu katikati ya uume. Sitaki niwachanganye sana. Na msuli wa tatu muhimu kwenye kujaza, yani kusimamisha uume muda mrefu ni arterio bulbi penis. Huu ni msuli ambao unajaza damu kwenye upande wa chini. Mtu aweze kusimamisha uume muda mrefu, hii misuli inatakiwa ipanuliwe, yani ipanuliwe kwa ukubwa sana. Damu itoke kwenye moyo ipeleke kwenye misuli hii kwa wingi sana, hii misuli mitatu. Hii misuli ikijazwa damu kwa wingi sana, uume unasimama muda mrefu. Sasa kitu gani kinapelekea hii misuli ijazwe, yani damu ipanuliwe? Kitu gani? Kitu ambacho kinasababisha damu zijazwe sana kwa wingi kwenye hii misuli mitatu ni kinaitwa nitric oxide. Nitric oxide ni kemikali ambayo inazalishwa mwilini. Hii kemikali kazi yake ni kupanua misuli. Hii misuli hii mitatu ambayo nimeitaja, ambayo naiona hapo kwenye hii video, inaipanua hii misuli, hii damu zijaze kwa wingi. Damu zikijaza kwa wingi, uume unasimama muda mrefu. Sasa je, hii nitric oxide kama mtu una shida unataka usimamishe uume muda mrefu unaipataje? Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza kufanya. Na hata mitandaoni unaviona, wanakuambia kula matikiti maji, wengine wanakuambia kula sijui tumia hii, tumia hii, tumia nini. Lakini katika uchunguzi ambao nimeufanya, na niseme tu kwanza, uchunguzi niliofanya huu ni wa maandishi au wa kisomi, sio wa practical. Njia ambayo nimefanyia mimi ni uchunguzi mwanzo mwisho hadi kwenye kimatendo ni njia ambayo iko moja tu, lakini hii hapa leo naelezea kusimamisha uume muda mrefu kisayansi kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo katika uchunguzi wangu wa kusoma, kuangalia wanazuoni, kuangalia watu ambao wanasayansi, ni kwamba kitu gani unatakiwa ule ili uweze kusimamisha muda mrefu, yani kitu gani ambacho kinatakiwa ukitumie ili uweze kutengeneza nitric oxide kwa wingi, hii kemikali, ili misuli hii mitatu ya kwenye uume niliyoelezea ipanuliwe, ijaze damu ili uume usimame muda mrefu. Kitu ambacho, vitu vipo vingi, ila kitu ambacho bora kuliko vyote nimeangalia ile ambacho, mimi sitataja mambo mengi, nataja kile kimoja ambacho kimemaliza, yani niseme mshindi. Mshindi ni kitu gani? Chakula gani ambacho kitumia, ni hivi vingine hauna haja kutumia. Kuna kitu kinaitwa biti. Sidhani kama watu wengi wanajua, inaitwa mizizi ya biti. Yaani ni mboga za majani ambazo mizizi yake iko kama kitunguu, imevimba kama ambavyo unaona hapo na kuonyesha kwenye video. Hii mizizi yani kwa chini ni mekundu mizizi, lakini kwa juu majani yake ni ya kijani. Kwa hiyo hapa cha muhimu ni mizizi. Majani sawa na muhimu, lakini mizizi ndo ina nitric, inazalisha hii kemikali au hii molecules inaitwa nitric oxide. Hii nitric oxide, narudia tena, ndo inachochea mtu asimamishe uume muda mrefu kwa sababu inapanua misuli ya kwenye uume. Kwa hiyo hii juisi ya biti unaweza ukafanya kama juisi, ukasaga hii mizizi kwenye blender, au unaweza ukachemsha ukanywa kama mchemsho, lakini inapendeza zaidi kama ukisaga kama juisi, kwa sababu ukisaga kama juisi unakuwa unapata nitric yote ile ambayo ipo kwenye hii mizizi ya biti. Maana ukichemsha kuna kwenye vukevuke kuna zile unapoteza zile molecules za nitric, yaani unapoteza nguvu ya hii biti, mizizi ya biti. Kwa hiyo hii ndo suluhisho. Nimeangalia kuna asilimia kubwa, yani hii ndo baba lao tunasema. Kwa hiyo inaongeza kuliko vitu vyote vingine ukitaka kusimamisha muda mrefu. Wale ambao pia watahitaji kitabu cha Simamisha Lisaa ambacho nimeelezea uvumbuzi wangu ambao nimefanya unakufanya usimamishe uume zaidi ya lisaa kwa kutumia lishe bila kutumia madawa. Kitabu hicho kama nilivyoeleza kinauzwa 50,000. Namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya mawasiliano ni hiyo hapo. Kwa hiyo ambaye atahitaji kununua kitabu hicho atumie kwenye WhatsApp yake, namba yangu hiyo hapo.